Hayo kumbuka, saa 2:30 usiku utayapata kwa kikamilifu. Naam, tusonge mbele. Katibu mkuu katika Wizara ya Afya Harry Kimutai anasema serikali ya kitaifa itashirikiana na serikali za kaunti kuboresha huduma za afya katika vituo vya wagonjwa wa saratani. Katibu huyo alizungumza alipozuru kituo cha huduma kwa wagonjwa wa saratani cha Nakuru, akisema kwamba vituo hivyo vinakabiliwa na ukosefu wa vifaa na wahudumu wa kutosha kutokana na uhaba wa fedha katika serikali za kaunti. Katika kituo cha Nakuru kwa mfano, Kimutai anasema kwamba kinahitaji mashini zitakazogharimu zaidi ya shilingi milioni 48 ambazo serikali ya kitaifa itatoa mchango wake katika kuzinunua, huku serikali ya kitaifa ya kaunti ikitarajiwa kuajiri maafisa wa kuwahudumia wagonjwa wa saratani katika kituo hicho. Kituo cha huduma kwa wagonjwa cha saratani cha kaunti ya Nakuru hutoa huduma kwa wagonjwa kutoka zaidi ya kaunti 6.
Nyandarua, even Narok, they all come here to be served.
Cancer treatment is an expensive treatment. And that's why we partner with the county government to support them. I know the challenges I've been facing is on the servicing and maintenance of this equipment and some of the items that needs to be procured are very expensive. We've supplied them, for example, not adequate. They need additional 6 machines at a cost of 6 million. That will be about 48 million. So that's the additional money that they need so that they're able to serve more patients. We have been informed that in a year they serve 600 patients. The machine that we have installed here, for example, can serve 100 patients per day. But there are challenges that are there. One is in terms of human resource. So we've just discussed with the governor and the team and the management team here, the CEO, on how we are going to increase the trained personnel.
Naam, tusalie katika masuala ya afya ambapo maafisa